Kwa heshima na kwa niaba yenu, na ninaposalimia kwa niaba yenu, naomba nitumie dakika moja kupongeza haya machache. Mheshimiwa sana mwenyekiti wa CCM mkoa wa Njombe, ndugu yetu Deo Sanga au Japito, tunayo furaha kubwa sana kufika katika kata yetu ya Ludende. Ludende hoye! Lakini pia pamoja na mwenyekiti wa CCM wilaya ya Ludewa Samuel Kolimba ambaye ni mwenyeji wako, tunayo furaha kubwa na timu ya ofisi ya mkurugenzi wilaya ya Ludewa na timu ya ofisi ya mkuu wa mkoa. Niseme katika kata ya Ludende mambo yaliyofanyika katika awamu hii ya sita, mambo mazuri. Nilikuwa na changamoto kama tatu. Kwanza, Madindo tulikuwa hatuna maji kabisa, lakini serikali ya Mama Samia Suluhu Hassan tulipewa shilingi milioni 85. Lakini jitihada hizo tulizifanya pamoja na mheshimiwa mbunge wa jimbo la Ludewa Joseph Kamonga pamoja na mheshimiwa diwani. Lakini pia katika kata ya Ludende kuna changamoto kubwa sana pale Maholomwa, kulikuwa na swala la umeme na barabara. Kama ulivyoenda sasa hivi umeme umewashwa, lakini sasa hivi bado wanaendelea kuunganisha kwenye nyumba za wananchi. Umeme umeshawashwa kijiji cha Maholomwa. Lakini pia kule Maholomwa changamoto ya barabara, Mheshimiwa mbunge Joseph Kamonga na viongozi wetu wa halmashauri, meneja wa TARURA, idara ya TARURA na mheshimiwa diwani wa kata anayezungumza hapa, tumeenda kuchakata, tuna kilomita 11 kutoka Madindo mpaka Kitawaka, lakini pia tuna kilomita 7.5 zitatoka Madindo mpaka kanisa la Anglican, zinakuwa za Molam za Kifusi. Hiyo ni serikali ya Mama Samia Suluhu Hassan. Kama hiyo haitoshi, ni jambo la muhimu. Pamoja na mambo hayo, ziko changamoto ambazo zinatukabili katika kijiji hiki cha Ludende, Madindo na Maholomwa. Changamoto zilizopo kule kijiji cha Madindo, kuna kitongoji cha Ng'ochi, Kibito na Mululu kwenye REA ujazilizi walikuja kufanya survey kwamba wanakuja kujenga mradi. Mwezi wa 4 wamefanya survey, lakini mkandarasi bado hajaja kujenga. Kwa vile mwenyekiti wa chama umekuja kwenye kata hii, tunaomba jitihada zako pia na kusukuma kule wananchi hawa wapate umeme, ikiwezekana mwaka huu waonje matunda ya serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Daktari Samia Suluhu Hassan. Lakini pia kwenye changamoto ya umeme pia mwenyekiti wa CCM wetu wa mkoa, tuseme tu hapa Ludende tulipo kijiji cha Masita, kitongoji cha Masita, au pia kuna changamoto ya umeme. Lakini kubwa tunashukuru serikali ya Mama Samia Suluhu Hassan, kuna laini moja ya umeme inajengwa kwenda TBC kilomita 9. Hivyo meneja wa TANESCO pia alifanya jitihada kubwa kutengenezea lobbying na bajeti. Sasa hivi bajeti imeshapatiwa majibu kwamba kuna fedha zimetengwa, tutajengewa kilomita 3 na TANESCO pale Masita. Ombi letu watu wanaojenga mradi wa TBC waende kwa haraka zaidi, ili sisi watu wekee transformer hapo Masita wapate umeme. Changamoto ya mwisho hapa Ludende, kata ya Ludende, tuko mbali na huduma za afya. Wa fedha kwa kushirikiana pia na mkurugenzi wa wilaya ya Ludewa alituunga mkono, tumeweka bati, tumelisakafia, tumelisikimu. Sasa ombi la wananchi wa Ludende, wanaomba serikali iweze kuwaunga mkono na kuwapatia fedha.